Ya hewa mkoani Iringa ni ya ubaridi kweli kweli nyakati zote, licha ya kajua kuwaka, lakini bado baridi ni kali. Ila kwa mashabiki wa Simba Sports Club wanaona kwao ni joto kali. Hii ni baada ya kukosa ubingwa kwa takribani misimu minne mfululizo. Nimezungumza nao hapa katika eneo la soko kuu kutaka kufahamu kwanza wana matamanio kiasi gani ya kutoa ubingwa,
Misimu minne mfululizo kutokuwa na ubingwa kwa kweli inakereka, ila lakini lazima uwe mvumilivu, kwa sababu kuna muda ukipata wa kutamba lazima utambe, kuna muda lazima utafulia, lakini lazima ujipe matumaini.
Kusema la kweli, mimi naamini kabisa wapinzani wakae mbali na moto wetu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu timu hii ambayo tunakwenda nayo kwenye msimu unaokuja tumefanya maingizo machache, lakini maingizo ambayo yamechukua vipaji vya hali ya juu sana.
Na hamu sana, miaka 4 hiyo naye imetutesa sana. Na iwapo sisi wenyewe ndio tulianzisha kushika miaka 4 na hawa wamekuja kutuiga. Lakini sasa tunataka sasa safari ijayo tuwahakikishie miaka 6. Mwaka huu msimu unaokuja miaka 6 tunachukua ubingwa kwa kikosi hiki ambacho tunakiandaa.
lakini usajili ambao unaendelea hivi sasa wanauonaje? Unakwenda kukata kiu yao ya ubingwa kwa takribani misimu minne ama la?
Matumaini yangu ni makubwa sana kuelekea msimu ujao, na nafikiri tumejaribu kuleta vijana ambao bado damu changa. Ukiangalia bwana mdogo kwenye eneo la kiungo pale tumemchukua bwana Semfuko kutoka Coastal Union pale ya Tanga. Nafikiri ni ndogo ambaye utaona ni ana kipaji cha hali ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri akija kutengeneza partnership pale nzuri pamoja na Kagoma, naamini kwamba tutakuwa tuna timu bora sana kuelekea msimu ujao.
Kitu ambacho kimetusumbua sana ni sehemu ya umaliziaji pamoja na kwenye beki, lakini tumepata beki kutoka pale Mamelodi ambaye amebatizwa tayari jina The Rock, atatusaidia, anaweza akatusaidia kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia kule mbele tumemleta mtu mzuri kabisa, Jonathan Sowah kutoka pale Ghana pale. Ni mzuri kabisa ambaye anaweza akatusaidia katika kufunga mabao vizuri kabisa. Tumeongeza kiungo mwingine mkabaji Arsene Kante, ni mzuri kabisa. Ni mzuri ambaye anaweza akacheza vizuri mpaka tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nina imani kabisa na usajili ambao unaendelea.
Lakini mwelekeo ni mzuri kabisa kuliko miaka yote. Mimi kwa maoni yangu, na make wachezaji wale ukiwaangalia wanayokuja kweli ni standard. Mwaka jana tuliferi kidogo, lakini mwaka huu tutaboresha zaidi. Kwa hiyo usajili wetu kwa kweli wasitubezi. Na hakika ubingwa tutauchukua mwaka huu, msimu unaokuja. Vifaa vinavyokuja kweli ni majembe ya hakika kabisa.
Niseme mashabiki tu watulivu. Kikosi hiki kinaenda kutoa matumaini makubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania na barani Afrika kuonyesha ushindani wa hali ya juu, na ndio tunachokitegemea kwa sababu Mo amesema katenga pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa bora.
Huyu ni miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club kindakindaki ambaye amezungumza kwa uchungu na kuchanganya mpaka lugha ya Kihehe. Hii ni kutokana na kwamba usajili unaofanywa hivi sasa na klabu yake umeikonga nyoyo yake, hivyo ana imani wanakwenda kuchukua ubingwa msimu huu na kuwagaragaza watani zao.
Tunao nakumbuka huyu mtani wangu huyu kipindi cha nyuma nimemtesa kama miaka 4 mfululizo. Nikamnyanyasa ninavyotaka mimi. Kwa hiyo naye amefika nafasi, amepata nafasi naye kanigeuzia kibao. Kwa hiyo na mimi najipanga kwa raundi ijayo kwamba hatoki mtu popote atakapoonekana, mimi na yeye, yeye na mimi. Hatoki, na kuhakikishia hatoki.
Kwa msimu ujao mnachukua ubingwa.
Huyu bwana kama yani hata nafasi ya pili kama ataipata basi sio mimi Simba. Maana nafasi ya pili na uhakika atamwachia Azam. Na uhakika ataishika Azam. Lakini huyu jamaa nafikiri kwa msimu ujao pamoja na kuwa na usajili wake wowote aliofanya. Unajua unaweza ukasajili kwa mbwembwe kama nilivyosajili mwaka jana kwa mbwembwe. Kumbe ni kuna vitu ambavyo nilikuwa nimevikosea. Lakini kwa sasa we tema mate, hiyo ndio Simba Nyarupala inayotisha usiku na mchana. Amina, tuishie hapo hapo jamani.
Kwa leo ni haya tu kutoka kwa wana Msimbazi hapa mkoani Iringa. Lakini je, haya waliyoyazungumza yanakwenda kutimia kwenye msimu ujao? Macho na masikio ni kusubiri ligi itakavyoanza, ndipo ambapo tutajua wapi panapovuja na wapi pamekaa sawa. Lakini je, kwa jirani nako hali ikoje? Endelea kufuatilia Viwanjani, tutakujuza kinaga ubaga kwa jirani nako wanasema nini. Moshi ni mweupe ama mweusi? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo na hii ni Viwanjani.